Ni kisa cha kupasuka kwa gurudumu la gari la kibinafsi kilichosababisha dereva kupoteza mwelekeo katika eneo la TM Junction, kaunti ya Narok. Gari hilo lililokuwa likielekea Nairobi kutoka Kisii lilikosa mwelekeo na kubingiria na kusababisha vifo vya watu watatu wa familia moja, huku wengine wawili wakijeruhiwa vibaya.
We have managed to give them surgical and medical management. They are now stable and we have admitted them for further monitoring.
Ajali nyingine ilitokea katika eneo la Josa, kaunti ndogo ya Mwatate katika kaunti ya Taita Taveta na kusababisha vifo vya watu wawili baada ya basi walimokuwa wakisafiria kubingiria. Watu 36 wanatibiwa majeraha waliopata katika hospitali mbalimbali katika kaunti ya Taita Taveta. OCPD wa eneo hilo Francis Mwangi amesema japo uchunguzi umeanzishwa kutambua hali ya basi hilo, dereva wake hakufahamu vizuri barabara hiyo.
And as such, he was not able to competently steer the bus when it was going under him.
Abiria wa basi hilo walikuwa wafanyikazi wa halmashauri ya bandari nchini waliokuwa wanaelekea katika eneo la Wundanyi kwa mazishi ya mmoja wao kabla ya mkasa huo kuwafika. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.